E bwana, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Onspot tz. Hapa ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Unakuwa wa kwanza kupata updates kubwa na kali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kinachoendelea kwa sasa hapa nchini ni kuhusiana na Simba Sports, sio kuhusiana na mchezo ambao umeshinda dhidi ya Kagera Sugar. Ni mvurugano ambao kwa picha ya nje inaonekana ni viongozi mbalimbali kutoelewana baina ya mmoja kwenda kwa mwingine. Siku za hivi karibuni, kama utakumbuka, kuliitishwa kitu kinachoitwa baraza la wadhamini, ambapo mwenyekiti kwa upande wa wanachama Murtaza Ali Mangungu aliwachagua baadhi ya wajumbe katika baraza hilo la bodi ya wadhamini. Lakini baadaye Simba Sports kupitia kwa upande wa mwekezaji wakatoa barua ya kusema kuwa kilichofanyika kikatiba hakiko sawa. Baadaye kila kitu kikaisha na mambo yakaenda sawa kama ambavyo ilitakiwa iende sawa. Sasa siku za hivi karibuni ni kama moto umeanza upya. Shabiki mmoja anayejinasibisha kuwa ni shabiki wa Simba Sports ilialia anakwenda kwa jina la Muhindi wa Simba. Huyu ameita press conference kuzungumza kile ambacho amekiita kudanganywa. Iko hivi, siku za hivi karibuni kupitia kwa mmoja kati ya watu ambao wanatengeneza jezi kwenye kikosi cha Simba, huyu ni Jayrutt. Yeye alikuja na kampeni ya X Factor ambayo iliwataka kwa hiari mashabiki wa Simba Sports wanunue jezi mbalimbali ili kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye yeye alimbatiza jina la X Factor. Wanasimba wakapushi mzigo ukanunuliwa kwelikweli, na nyota ambaye alikuwa anatajwa ni Feisal Salum Feitoto, Feila Sufi, Zanzibar Finance, Maestro, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Azam FC akiwa mchezaji wa zamani wa Young Africans. Mashabiki wengi wa Simba na wachambuzi wengi walipushi hapo, na taarifa nyingi zilitoka kuwa huenda Simba Sports ingemsajili Feisal Salum, na watu kwenye kampeni ya X Factor wakaunganisha kwenye eneo hilo, lakini kila kitu kikaenda sivyo ambavyo wengi walikuwa wanafikiria. X Factor akatambulishwa kunako kikosi cha Young Africans, Stephane Aziz Ki. Idea ni ile ile na jina ni lile lile, wakalibeba Young Africans na wakamtangaza Stephane Aziz Ki. Mashabiki wa Simba kila mtu akawa anazungumza lake ambalo aliona liko sahihi. Mara ghafla anaibuka mtu anaitwa Muhindi wa Simba, anaitisha press conference na waandishi wa habari na kuanza kuzungumza mambo mbalimbali. Muhindi wa Simba anaanza kusema kuwa ni kama tu wametapeliwa, kwa sababu huyu X Factor ambaye alikuwa anatajwa hajatua kwenye kikosi chao. Akaenda mbali zaidi akazungumzia ama kuelezea kuwa wao watu wamejipanga kwenda mahakamani kutokana na kile ambacho amekiita kama ni udanganyifu kwa mashabiki mbalimbali wa timu hiyo ambao wametoa fedha zao ili kuweza kusajiliwa kwa mchezaji huyo ambaye anaitwa X Factor. Na yeye anaamini hajamuona hapo mbeleni. Muhindi wa Simba anaamini huyu ambaye anajiita ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wanasaidia Simba Sports kwa kiasi kikubwa kuwa kama ni mdanganyifu ambaye anadanganya kwa namna moja ama nyingine. Ni mvutano mwingine ambao umeibuka kwenye kikosi cha Simba Sports. Muhindi wa Simba akafika mbali zaidi akisema kuwa tumejipanga kwa sasa, tutakwenda mahakamani. Kilichofanyika ni udanganyifu, tumedanganywa. Walisema atamleta X Factor, yuko wapi huyo X Factor mwenyewe? Alizungumza hivyo mbele ya waandishi wa habari akiamini kuna janja janja imefanyika kutokana na watu wengi kununua jezi wakijua mchezaji X Factor angesajiliwa katika kikosi hicho. Ya Muhindi wa Simba yakaisha kama ambavyo yameishia katika eneo hilo. Sasa mara baada ya siku kadhaa kupita, ikamuibua mchambuzi wa soka, nguli wa michezo, kiongozi wa zamani na mchezaji pia, Jemedari Said mwana wa Kazumari ambaye yeye amesema kuwa wanaosimamia hii vita ya Simba dhidi ya Simba upande wa mwekezaji sio smart kabisa, akimaanisha wako makini kwenye kile ambacho wanakifanya. Akaendelea kwa kusema ingawa ndiyo kila siku wanajisifia na wajinga kwa sifa eti ni wajuzi na manguli wa mambo ya michezo ikiwemo hizi vita. Kumchukua huyu jamaa anajiita Muhindi wa Simba kisha kuanza kumpigania mwekezaji ambaye kiasili wanatoka pamoja India ni kosa namba moja. Hapa akimaanisha Muhindi wa Simba pamoja na Mo Dewji, hawa wote wanatoka ama wana asili ya nchini India. Ni kama tu inaonekana huyu Muhindi wa Simba yuko upande gani. Jemedari akaendelea kwa kuandika, wanamtengenezea chuki ambayo wala sio lazima. Wangeweza kutumia wa Matumbi, Wangoni, Wangindo, Wanengereko, wamejaa mjini hapa na wana kazi, na wangefanikiwa kupunguza dhana kwamba wanaipigania jambo la familia, akimaanisha Muhindi wa Simba na mwekezaji wa Simba ni kama wanafanana ama wanapigania kitu kimoja. Hivyo labda angechukua watu tofauti wa makabila tofauti, huenda isingeonekana ni jambo la kifamilia. Jemedari anaendelea kuandika akisema hivi, sasa kwa hiyo huu mkutano ulikuwa rasmi? Mbona bidhaa za mwekezaji pia zimewekwa mezani? Akizungumzia bidhaa za Mo Cola, Mo Energy na nyingine nyingi ambazo zilionekana kwenye press conference ya Muhindi wa Simba, kwamba hawa wana baraka za club kumshambulia mzabuni wa club ambaye analipa bilioni 5.6 huku mwekezaji anakusanya saini ya wajumbe kukopesha bilioni 6.5, akimaanisha ni Jayrutty ambaye anatoa bilioni 5.6. Jemedari anaendelea kuandika akisema kuwa peji za club hazikuwahi kuonyesha support ya challenge ya Jayrutty ya X Factor. Zina karibu wiki sasa hazijafanya lolote kupush mauzo ya jezi za mzabuni aliyeleta Eraser na mkataba unamlazimisha kujenga uwanja. Kwa hiyo mwekezaji na pesa zote anamhofia Jayrutty. Simba wanampiga vita kila mtu anayetimiza mkataba wa kimkataba, mtu ambaye amekuwa akiwapigania akiwapiga longo longo for years now. Kweli akili ni nywele. Alafu mbona Jayrutty hajaonyesha kugombea hisa za Simba kama ambavyo mchakato unaenda kuanza soon baada ya kusajiliwa baraza la wadhamini? Mtawazuia wangapi? Katiba ishasainiwa na wawekezaji hawawezi kuwa mmoja au wawili, lazima wataanzia watatu kwenda hadi watano. Mnajua mnajitoa akili kumzuga tajiri kwa kuwa anapenda kusikia uongo wenu. Alafu kama huyu Muhindi wa Simba ni mwanachama halali wa club, mwenyekiti anaruhusuje mzabuni anayetoa hela sio kwa mkopo na hajawahi kusema ziko benki abagazwe huko mzima? Hakunaga kamati za maadili siku hizi? Akimalizia Jemedari akisema bin Kazumari Mtipa, Voice of Voiceless. Ukitazama andiko hili ambalo Jemedari Said ameliandika, hakika kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Simba, hasa kwenye eneo la uongozi kati ya mwekezaji Mo Dewji pamoja na Jayrutty ambaye ni mzabuni tu ameingia wa jezi, lakini pia uongozi, mwenyekiti upande wa wanachama ambaye ni Mangungu. Hii unaweza kuihamisha kuingia kwenye dakika 90 za Simba Sports wakiwa uwanjani. Imagine baada ya mchezo wa Pamba wanaenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Baada ya hapa Simba Sports watakuwa na huo ubingwa kwa mara nyingine tena. Ni swali ambalo wewe msikilizaji ambao unasikiliza hapa kupitia Onspot tz utakuwa shahidi na unaweza kutuandikia hapa chini, na sisi bila hiana tutachukua hiki ambacho unakiandika na kukiweza kukipublish ama kukipost hapa. Hakika hujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare ili uwe wa kwanza kupata habari kubwa na kali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa sisi hatuleti story tu, tunatafuta story, tunachimba story zilipo, then tunakupa wewe mtazamaji na msikilizaji kupata kilicho bora kabisa Kutoka hapa Onspot TZ.